Vizuri kuliko ile keyboard, hata kuliko wale waimbaji wako huko mbele. Kumbe mko na sauti nzuri hivi. Si mkoe waimbaji hapa. Hey, mnaimba smart. Ile maisha unaishi si yako. Unajua hivyo? Unafanana na huyu. Huyu amevaa vizuri, unaweza fikiria ni tajiri, lakini maskini totally. Ni wako? Hamjuani.
Eh,
Lakini kiroho mko pamoja. Kiroho mnafanana. Kiroho mnajuana. Umevaa nguo nzuri lakini masikini.
ni hivyo.
Pesa ukiipata inaenda tu.
Sifanyi naye kitu
Yaani unafikiria ni mtu anakuja anaiba.
kabisa, inapoteanga tu hivyo mashida zinakuwa tu mingi kuliko inaisha,
Inaisha. Hata nikikupea milioni 1 itakusaidia.
hata itafika kesho.
Leo naomba ufunguliwe.
Amen, amen, amen.
Yesu ananiambia leo ufunguliwe. Na hiyo roho inasumbua huyu kutoka kwao pia.
Amina. Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet
Umetoka.
Maria Matungu.
Mtoto wako. Patia hiyo microphone. Wewe umesema unatoka wapi?
Kakamega.
Unaitwa nani?
Fanis.
Fanis. Matungu versus Kakamega.
Mimi ni Beatrice kutoka Matungu.
Matungu versus Kakamega. Na kwanza mbele nyuma mmefuatana tu. Sio vile mnafuatana. Mko connected yani. Leo huyu mwanangu akawa anahubiri kuhusu Rutu. Violet. Sasa anahubiri kuhusu Rutu, nikauliza mama, kwani ulimwambia chenye naenda kuhubiri? Akaniambia hapana. Nikamwambia unasikia anaongelea Rutu na mimi nimebeba Biblia naenda kuhubiri kuhusu Rutu. Akaniambia mmekuwa connected sasa.
Kwa hivyo Pastor, mimi niko na shida mingi.
Ngoja, ngoja kabla hizo shida zako mingi. Kabla hizo shida zako mingi, najua uko nazo mingi. Ile kinatesa huyu mama wa Kakamega kinakusumbua. Ukishika pesa
Zinaenda tu.
zinaenda tu.
Magonjwa ni mingi. Shida, hata watoto kusoma ni shida.
Kusoma ni shida.
Pia huyu ni mtoto wangu, huyu ndiye anafuata huyu.
Huyu ndiye anafuata huyu. Si oh, huyu. Na huyu
Huyu ni wa huyu sasa.
wako. Na wako ako wapi? Amebaki nyumbani. Umeolewa?
Hapana bado.
Wewe? Umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa, Pastor.
Ukatoka?
Mambo ni mingi.
Ngoja. Utafunguliwa leo. Toa microphone hapo, utafunguliwa leo. Ni sawa? God bless you. Mama?
Pastor, mimi
Ah ah. Mimi niongea, sijakupea nafasi. Mzazi akiongea mpatie nafasi aongee kwanza, amalize. Agombana amalize. Si ni sawa? Sawa, mzazi ni mzazi. Sasa mwanangu, wewe ulizaa nje.
Kuna mtoto mwenye nilizaa kwetu ndo nikaoleka.
So hawa watoto wako utawalaumu?
Ha?
Utawalaumu hawa?
Hapana.
Sababu ni wewe ulianzisha. Ndio maana nimeambia yule aje kuongea kwa microphone. Niongee na mwenye roho. Huyu anateseka kwa sababu yako, yule anateseka kwa sababu yako, hata hawa wajukuu na wale watoto wengine. Si kuna wengine? Sijui ya microphone ifanye kazi. Na kupiga silaha.
Kuna wengine pasta, hata vijana wavulana masomo yao ni shida. Kuna wenye hata wengine wanakataa tu kusoma. Kuna msichana mwingine wakati wa kufanya mtihani wa class 8 aligonjeka tu kabisa. Kutoka nyuma alikuwa mwerevu, kufikia mtihani akaanza kugonjeka. Kutokea kwa hiyo magonjwa nikampeleka form 1. Saa hii anapatanga tu E, hapati chochote kwa shule, na alibaki tu mdhaifu mpaka wa leo. Na huyu msichana
Sababu ile spirit umebeba ndio hiyo inafanya kazi.
na huyu alisoma akafanikiwa kuingia university, akasoma huko semina moja, school fees ikanishinda, akabaki tu nyumbani kwa mashida. Akatoka Saudia atafute huko pesa. Saudia penye alienda alipata mama mbaya, alimtesa kabisa. Tangu huyu mtoto aenda amemaliza huko, alikuwa arudi mwezi wa 10, lakini vile niliingia hapa ukasema tukuja na picha, ukaombea picha, kweli mtoto alirudi kabla mwezi wa 10.
Alirudi kabla mwezi wa 10.
Hata sikujua anarudi juu yule mama kila akimnunulia simu anamnyang'anya, anaharibu.
Alirudi kabla ya mwezi wa 10. Tuko mwezi wa 9 tayari. Chiba ni picha niliombea sijui ni last what? Nimeombea mara mbili. Mwezi wa 9 na mwezi wa 8, si ndio? Sasa mtoto tayari amesharudi.
Kwa hivyo sasa hata alienda kutafuta pesa, akafika huko, badala ule mama kumlipa pesa, anaharibu simu yake na anamdanganya nimetuma pesa kwa account. Sasa huyu mtoto vile nilikuja hapo ukaomba, na kweli ikawa sasa pesa ya mwezi wa 8 ndiye alijilipia mwenyewe ndege ndiye akarudi. Kufika hapo.
So alikaa huko miaka ngapi? Miaka 3.
Mwaka moja miezi 11, nilibakisha mwezi moja nirudi.
Lakini ulitoka na pesa ya mwezi mmoja na ikafanyika ndio transport.
Ya.
Okay. So hiyo miezi yote na hiyo miaka yote hakulipwa. Mwaka na miezi 11. So mwaka na miezi 10 haukulipwa. Mwezi wa mwisho ulifanyika kuwa transport ya kurudi. Na mtoto ameenda Saudi Arabia. Nakwambia Saudi Arabia, usiwaze Saudi Arabia. Waza kupata nyota. Nakupea nyota utapata kazi hapa Kenya. Waza kupata nyota. Wacha kuwaza wa Saudi Arabia. Utaenda huko imagine umesoma. Umesoma kabisa, we ni mwalimu, we ni daktari. Unaenda huko unaanza kupanguza mama mzuri. Unasema ni vile hujawahi enda. Unatoka hapo unaambiwa kuna kazi nzuri. Ukifika huko si hiyo kazi. Sababu huwezi kurudi. Wewe unaweza kulipa ndege kutoka mpaka Saudi Arabia. Umepelekwa free. Nilikwambia usipende vitu za bure. Jifundishe kugharamika. Ukigharamika utatunza. Lakini ya bure ikikuja kwako utaiharibu tu. Si ni kweli? Jifundishe kugharamika. Hata huduma hii kufika hapa ni kugharamika, ni gharama. Usinione nimepanga kuruseni mvua ikaacha kutoka hapo ukafikiria ninatoka kuacha kuhubiri. Napambana na hiyo mvua inyeshe malize niendelee mimi kuhubiri. Seti naenda kujikinga. Inanyesha kama niko hapo. Wewe sema sawa sawa. Huduma ni gharama. Ukitaka kusonga ni gharama. Gharamika. Nilikwambia ukitaka kwenda kwa haraka, ukitaka kusafiri vizuri bila kusumbuliwa, panda ndege. Panda ndege ndio utasumbuliwa, panda ndege ndio hakuna jamu. Gharama ya ndege na gharama ya gari hazifanani. Jifundishe kugharamika, angalau maisha yako yawe mazuri. Sifike kipindi ya unasikia watu wanaingia kwa madhabahu, pastor amesema njoo tuingie kwa madhabahu, wewe unajikunja. Nataka pesa zangu huyu. Unaona vile unajikunja hivi. Maandiko yanasema mkono unaotoa unabarikiwa. Umenielewa?
Na Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka uende, yoyote atakaye kubariki na abarikiwe, atakaye kulaani afanye nini? Alaaniwe. Abrahamu alikuwa ni kuhani, alikuwa ni nabii, alikuwa amepakwa mafuta na Mungu, ni mtumishi, hakukuwa mshirika. Sasa wewe mwenyewe maisha yako si mazuri, watoto wako pia hivyo. Ninaomba leo ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.